Shukrani.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu,
minister to our souls in Jesus' name.
hudumia nafsi zetu kwa jina la Yesu.
And the church say amen.
Na kanisa liseme amina.
Help me celebrate the Holy Spirit of God.
Nisaidie tusherekee Roho Mtakatifu wa Mungu.
I know He is at work here. The Holy Spirit of God is at work.
Roho Mtakatifu yuko kwa zamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara.
The righteous run to it and they are safe.
Wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
By the name of the Lord, we receive a new strength this morning.
Kwa jina la Bwana tunapokea nguvu mpya asubuhi ya leo.
We declare we are strong
Na tunatangaza ya kwamba tuna nguvu
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Let's celebrate our worshipers.
Tushangilie waimbaji wetu.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Amen.
Amina.
Thank you. You may take your seats.
Asanteni pia mnaweza keti.
Thank you, our online viewers.
Asanteni sana kwa watazamaji wetu wa mitandao.
This is Abundant Grace Revival Ministries.
Hii ni Abundant Grace Revival Ministries.
We are streaming to you live from HRM headquarters in Kitale, Kenya.
Tunawakujieni ana kwa ana kutoka makao makuu ya HRM Kitale, Kenya.
And we are blessed to have you.
Na tumebarikiwa kuwa na nyinyi.
The Lord bless you as we fellowship together.
Bwana wabariki tunaposhiriki pamoja.
Let's celebrate our online viewers.
Tushangilie watazamaji wetu wa mitandao kwa makofi.
Amen.
Amina, amina.
This is a great morning.
Hii ni asubuhi kuu.
I'm so happy to see every one of us.
Nina furaha kuwaona kila mmoja wenu.
We thank God for Mama Faith, Mrs. Maina.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Mama Faith, Mrs. Maina.
We thank God for the journey mercies.
Tunashukuru kwa safari njema.
We thank God for keeping you and bringing you back to us.
Tunashukuru Mungu kwa kukuhifadhi na kukuleta kwetu.
Can we celebrate King Jesus?
Tumshangilie Mfalme Yesu.
Amen. Amen. Thank you.
Amina, asante.
I know she'll have time to bring us greetings.
Najua atapewa muda atusalimie, atuletee salamu.
And to all our visitors, you are most welcome.
Na kwa wageni wetu wote mumekaribishwa sana.
Amen.
Amina.
Allow me to bring unto us the word of God.
Niruhusu ni aweze kutuletea neno la Mungu.
I've been talking about Jesus. Who is Jesus?
Nimekuwa nikiongea kuhusu Yesu ni nani.
Praise the name of Jesus.
Amina.
First, we said Jesus is the bread of life.
Ya kwanza tukasema Yesu ni mkate wa uzima.
And last week, we learned that Jesus is
Juma lililopita tulijifunza kwamba Yesu ni nani?
the light of the world.
Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, I'm going to speak about Jesus, the Good Shepherd.
Leo naenda kuongea kuhusu Yesu mchungaji mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, the Good Shepherd.
Yesu mchungaji mwema.
Amen.
Amina.
Allow me just to touch base in the book of John chapter 10. We shall be reading
Tutakuwa tunasoma baadhi ya vifungu.
John chapter 10.
Yohana mlango wa 10.
Hallelujah. Who is a shepherd?
Mchungaji ni nani?
Hallelujah. Who is a shepherd?
Mchungaji ni nani?
Who can tell us anything or something or all things about a shepherd?
Nani anaweza kutuambia chochote ama mtu yoyote kuhusu mchungaji?
Chochote ama kitu chochote ama kila kitu kuhusu mchungaji. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, Mama Vicky.
Ndiyo Mama Viki.
Yes. A person who takes care of something.
Mtu anayeshughulikia kitu ana nguvu juu ya hiyo kitu.
Hey, can we clap for her?
Tumpigie makofi.
She has tried.
Amejaribu.
Anyone else who can add on that or subtract?
Mwingine? Nani anaweza ongeza ama aondoe?
Lift up your hand and tell us.
Inua mkono na utuambie. Aha.
Yes, Shosho, tueleze.
Mchungaji ni yule ambaye anajali kile anachunga.
Ambaye anajali kila anachunga. Mmesikia hiyo maneno?
Yeah.
Haya, can we tumupigie makofi? Ehe. Nani mwingine? Yes, Benta.
Mwingine?
A shepherd is someone who takes care of something, but he or she has been given a mandate from a higher authority.
A shepherd is someone who takes care of something or some people, but has been given a mandate from a higher authority. Tumpigie makofi.
Mchungaji ni mtu ambaye anaweza kuchunga mtu ambaye amepewa mamlaka iliyo juu yake.
Yes? Someone in charge and representing a higher authority.
Mtu ambaye ako kwa zamu.
Yes, try again.
Jaribu tena shosho, shida iko wapi?
Mchungaji ni yule ambaye anaweza kujitoa kwa sababu ya kile anachunga.
Hallelujah.
Aha.
Mchungaji anajitoa kwa kila anachunga. Nani mwingine? Yes.
A shepherd is someone who guards, guides, and takes care.
Someone who guides and takes care.
Mtu anayeelekeza na analinda.
Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kupata kitu Hillary, uko hapo? Simama juu tuambie kitu chochote ama vitu yote kuhusu mchungaji. Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji anachunga kundi ili shetani ama adui asikuje kuattack, so anachunga, yani analinda, anapeana hali ya usalama. Hivyo ni vizuri. Tujipigie makofi sisi wote, tujipigie makofi. Clap for yourselves. You have really tried. Now we are talking about Jesus as the Good Shepherd.
Sasa tunaongea kuhusu Yesu kama mchungaji mwema.
In John chapter number 10, we are going to read from verse 1 up to verse 17.
Yohana mlango wa 10, tunaenda kusoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17.
Praise the Lord.
Amina.
Please take your Bible.
Tafadhali kila mtu chukua Biblia, chukua kitabu,
Take your notebook. Take your pen.
chukua kalamu.
I told us last week that you have just to have somewhere to write.
Niliwaambia kujanga kanisani na mahali pa kuandika.
Amen. From verse 1, the Bible says, "Most assuredly I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a"
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Jesus begins by introducing the sheepfold and vitu ambazo ziko hapo ndani. So there is someone that spoke about this. I think it was Hillary. He says, if someone enters the sheepfold, mtu anapoingia katika kundi la kondoo na anaingilia kupitia njia ingine na wala si main door, huyo mtu, he is a thief and a robber.
Ni mwizi, ni mwivi na mnyang'anyi.
But he who enters by the door is the shepherd of the sheep.
Aingiliaye mlango ni mchungaji wa kondoo.
Praise the Lord. He who enters through the doorway is the shepherd.
Aingiliaye mlango ni mchungaji wa kondoo.
Because the shepherd does not need to climb the walls to reach the sheep.
Mchungaji hapaswi, hahitaji kupanda ukuta ili afikie kondoo.
Why do you think he enters by the door?
Kwa nini unafikiria anaingilia kwa mlango?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is something very significant there.
Kuna kitu hapo ambacho ni cha maana sana.
Why do you think a shepherd, a person who takes care of the sheep, now we are talking about sheep, why do you think he enters by the gate?
Kwa nini unafikiria huyo mchungaji ni lazima aingilie kwa mlango?
Who can try? Yes?
Nani anaweza jaribu? Ndio.
Simama utuambie.
Simama mama.
Ni mwingine?
Kwa sababu ni responsibility yake.
Ni jukumu lake.
Unajua ukipandia juu hivi uruke hivi, kondoo watashtuka na watatawanyika. Lakini sasa hii ni responsibility yake, yeye ndiye anazitunza, so anaingia na mlango. Yes, Evans? Aha. Let's celebrate our brothers.
Tushangilie mandugu zetu.
Praise the Lord.
Amen.
He is the shepherd.
Yeye ni mchungaji.
He enters through the door because he is the one that led the sheep in.
Yeye anaingilia kwa mlango kwa sababu yeye ni yule alielekeza zile kondoo ndani na ni majukumu yake.
It is his responsibility. Now he let the sheep in and he locked the door, so he has the key.
Kwa hivyo yeye anaingiza zile kondoo na anafunga, hivyo ana kifunguo.
That is why the thief can climb up the wall,
Ndio sababu mwizi yeye anapanda kwa ukuta,
because he doesn't have the key.
kwa sababu yeye hana ufunguo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So I pray that you gain revelation as we continue.
Naomba upate ufunuo tunapoendelea.
To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice, and he calls his own sheep by name and leads them out.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
He leads them out.
Anawapeleka nje.
Praise the name of Jesus. Don't forget that aspect of leading. He leads them out.
Usisahau hiyo jambo la kuelekeza. Yeye anaelekeza nje.
Christ is giving an example of a shepherd that does not drive the sheep out, but he leads them out.
Yesu anaongea kuhusu mchungaji mwenye hafukuzi tu kondoo, lakini anazielekeza nje.
And he says he calls them by their names.
Na Biblia inatuambia kwamba hapa anaziita kwa majina,
The sheep hear his voice,
na zile kondoo zinasikia sauti yake,
and he calls them by name.
na anaziita kwa majina,
Hallelujah. And then he leads them out.
alafu kisha anazielekeza nje.
Praise the Lord.
Amina.
This is very interesting.
Hii ni ya kuvutia sana.
This is a shepherd.
Huyu ni mchungaji,
He doesn't climb through the walls.
hapandi ukuta, anapitia mlangoni, ana ufunguo,
He comes through the door. He has the keys. He has the keys.
ana ufunguo.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Do you know that verse that says, I have given you the keys?
Mnajua huo mstari ambao unasema nimewapeni funguo.
So this shepherd, this particular good shepherd,
Kwa hivyo huyu mchungaji mwema
he has the keys.
yeye ana ufunguo.
Praise the Lord. And when he opens this door,
Amina. Na anapofungua mlango huu,
he leads the sheep. The sheep will follow him out.
yeye anaelekeza kondoo, kondoo zitamfuata nje.
There is a time tulikuwa na mchungaji nyumbani kwetu. He was a Nyankole from Uganda, northern part of Uganda. Now this person was very interesting. Alikaa kwetu na akachunga ng'ombe since nikiwa mdogo mpaka nikafika around form 4 for so many years. And then when he was leading the cows out,
Wakati alikuwa anaelekeza zile ng'ombe nje kutoka zizini,
he could just open the sheepfold
yeye angefungua tu hiyo mlango wa boma ya ng'ombe na anaanza kutembea.
and he begins walking, and the cows will follow him.
Alafu zile ng'ombe zitamfuata.
He'll just call the names of 2-3 cows,
Ataita majina ya ng'ombe kama tatu
and they'll follow him to the grazing ground,
na wanamfuata mpaka malishoni,
like here up to Kipsongo.
kama kutoka hapa mpaka Kipsongo.
The cows will just follow him
Ng'ombe zinamfuata tu
because they knew his voice.
kwa sababu zile ng'ombe zilijua sauti yake.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So he leads them out.
Kwa hivyo yeye anawaelekeza nje.
Verse number 4, let's continue.
Mstari wa 4,
And when he brings out his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they...
watoae nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake.
Praise the Lord. Now these verses are simply telling us the characteristics of a good shepherd.
Hii mistari inatuambia sisi tabia ya mchungaji mzuri.
Hallelujah. He enters through the door.
Yeye anaingia kupitia mlango.
He opens the door for the sheep.
Yeye anafungulia wale kondoo milango.
He leads them out.
Yeye anawaelekeza nje,
He calls them by their names.
anawaita kwa majina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Now, what is the work of the sheep? To follow him.
Kazi ya kondoo ni gani? Kufuata tu.
Why do they follow him?
Kwa nini wamfuate?
Because they know his voice.
Kwa sababu wanajua sauti yake.
Praise the Lord.
Amina.
He knows their names.
Yeye anazijua kwa majina,
And the shepherd knows, and the sheep know his voice.
na zile kondoo zinajua sauti yake.
Uko napata hiyo vitu. As we continue, if you are lost, please lift up your hand.
Tunapoendelea, kama umepotea kufikia hapo, inua mkono.
And after this, I'll have some questions for our teenagers there.
Baada ya hii ibada niko nauliza maswali hawa vijana hapo.
Yet they will by no means follow a stranger, but will flee from him, for they do not know the voice of strangers.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawajui sauti za wageni.
Praise the Lord. Mambo inaendelea kuwa moto. Praise the Lord.
Amen.
The sheep will not follow a stranger.
Yaani zile kondoo haziwezi fuata mgeni,
Someone that they do not know.
yaani mtu ambaye hazijui,
Because they do not know their voice.
kwa sababu haijui sauti.
So the shepherd has a voice, a very particular voice.
Kwa hivyo mchungaji ana sauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A voice that the sheep are supposed to know
Sauti ambayo kondoo inapaswa wakaweze kujua
and to master.
na kuweza kuelekeza,
Because he is with them on daily basis.
kwa sababu ako nazo kila wakati,
He knows they are going out and they are coming in.
anajua kutoka na kurudi.
This shepherd knows every sheep by their name.
Na huyu mchungaji anajua kondoo kwa majina.
So there is no way this sheep will follow a stranger.
Hakuna vile zile kondoo zitafuata mgeni.
The stranger will call and call and they will not follow.
Mgeni ataitana na hazitamfuata.
Number one, because he will be calling names that are not theirs.
Jambo la kwanza, atakuwa anaita majina ambayo si zao.
Hey, praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This stranger will call the sheep the names that are not theirs.
Huyu mgeni ataita zile kondoo majina ambayo sio zao.
So the sheep will not follow the stranger.
Kwa hivyo kondoo haitafuata mgeni,
Because by assumption, they'll know that that is not me.
kwa sababu zitashuku na kusema huyu si mimi,
It is not me being called.
sio mimi naitwa, kwa hivyo sitaenda.
So I'll not go. Because in so doing, I can get into wrong hands.
Kwa kufanya hivyo ninaweza ingia kwa mikono mibaya.
Please, someone get those children inside the church.
Tafadhali leta hawa watoto wote ndani ya kanisa.
So this sheep will not listen, will not heed to any other voice
Hii makondoo haitasikia sauti nyingine yoyote
apart from the voice of their shepherd.
kando na sauti ya mchungaji.
They will not follow strangers because strangers don't know them.
Hazitafuata mgeni, sababu mgeni hawajui,
The stranger does not have the keys to their sheepfold.
na yule mgeni hana ufunguo ya mlango,
The stranger does not know where they go to feed.
na mgeni hajui zile kondoo huwa zinakula wapi.
So they'll not follow the stranger
Kwa hivyo hazitafuata yule mgeni,
because they do not know the voice of the strangers.
kwa sababu zile kondoo hazijui sauti ya mgeni.
The only voice they know and obey is the voice of the shepherd.
Sauti tu ambaye zinasikia na kutii ni ya mchungaji.
Is someone getting some revelation?
Kuna mtu anapata ufunuo hapo?
Praise the Lord. Jesus used this illustration, but they did not understand the things which he spoke to them.
Yesu alitumia mfano huu, lakini hawakuelewa maneno aliyowazungumzia.
Hallelujah. They did not understand.
Hawakuelewa.
Even now, up to where we are, there is someone that is not understanding.
Hata penye tumefika kuna mtu hapa haelewi.
Haelewi. Wakimwambia kondoo inatoka, inafuata mchungaji, mchungaji ana kifunguo, yeye ndio mlango, yeye ndiye ana uwezo wa kufungua. Kuna mtu kufikia hapo bado haelewi.
Praise the Lord. Sasa si maajabu because walikuwa na Yesu na bado hawakuelewa. Sasa hata wewe ukiwa hapa, Yesu ako hapa lakini bado huelewi, lakini tutaelewa. Praise the name of Jesus.
Amen.
And Jesus said to them again, "Most assuredly I say to you, I am the door of the sheep."
Na Yesu akawaambia, basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
He is not just the gatekeeper,
Yeye tu si mlinzi,
but this shepherd is the door.
lakini huu mchungaji ndiyo mlango.
Hallelujah. All who ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
But I'm the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataondoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
So this introduces us to another attribute of Jesus.
Kwa hivyo hii inatutambulisha katika sehemu nyingine ya Yesu.
He says, I am not just the key, I am the door
Anasema mimi si funguo tu, lakini mimi ni mlango.
through which the sheep enter.
Kupitia huo mlango kondoo zinaingia.
And when the sheep enter and go out through me, they find pasture.
Na zile kondoo zikiingia kwa huo mlango na kupita kutokea kwangu zinapata malisho.
It is an assurance.
Yaani ni hakikisho.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And he says in verse number 10,
Mstari wa 10.
a very common verse,
Mstari ambao unajulikana.
the thief does not come except to steal, to kill, and to destroy.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
I have come that they may have life and that they may have it more abundantly.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
So Jesus is talking about the sheep going out and finding pasture.
Kwa hivyo Yesu anaongea kuhusu kondoo kwenda nje na kupata malisho,
And he is saying, I am the door.
na anasema mimi ndio mlango.
He who goes out through me
Yeyote aendaye nje kupitia kwangu, yeye atapata malisho na atarudi ndani.
will find pasture and will come in. So who is him?
Kwa hivyo yeye ni nani?
Now he introduces himself.
Hakuna kitu kinajitambulisha chenyewe,
Jesus introduces himself.
lakini Yesu anajitambulisha mwenyewe.
In verse number 11, he says, I am the good shepherd.
Mstari wa 11 anasema mimi ni mchungaji mwema.
Hallelujah. You see all those things that have been spoken about the good shepherd.
Unaona mambo haya yote ambayo yameongelewa kuhusu mchungaji mwema.
He says he is that good shepherd
Anasema yeye ndio yule mchungaji mwema,
who calls his sheep by their name.
yeye ambaye anaita kondoo zake kwa majina.
If he has given us an example that he is the shepherd, then we are his sheep, the sheep of his sheepfold.
Kama ametupatia mfano, basi sisi ni kondoo zake za malisho yake.
And where if the shepherd calls the sheep by their name, Jesus Christ also, he knows us by our names.
Na kama mchungaji anaweza ita kondoo kwa majina, basi Yesu Kristo pia anatujua sisi kwa majina.
He cannot mistake you for someone else.
Yeye hawezi kukufananisha na mtu mwingine.
He cannot mistake you for who you are not.
Hawezi kukufananisha na mtu mwingine.
He knows you exactly who you are.
Yeye anakujua haswa wewe ni nani,
You cannot hide from him.
na wewe hauwezi kujificha kwake.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
And now, if you are that sheep, you are supposed to hear the voice of the shepherd.
Kwa hivyo wewe ukiwa ndio ile kondoo, inapaswa ukaweze kusikia sauti ya mchungaji wako.
What does this good shepherd say about me?
Na huyu mchungaji mwema anaongea nini kunihusu?
I will not hear the voice of strangers.
Mimi sitasikia sauti ya mgeni.
I will hear the voice of the good shepherd.
Nitasikia sauti ya mchungaji mwema.
Yes, I know there are That are surrounding me.
Najua kuna vitu ambazo zimenizunguka.
There are so many voices that are ministering defeat to my mind.
Kuna sauti nyingi ambazo zinaniongelesha kushindwa kwa mawazo yangu.
There are so many voices that are ministering danger to my mind.
Na kuna sauti ambazo zinanihudumia kwa hatari ama kunihatarisha.
But I will shun all the other voices.
Lakini mimi nitapuuza sauti hizo zingine zote.
I will listen to the voice of the good shepherd.
Nitasikia sauti ya mchungaji mwema.
Because if I listen to his voice, he says, when I go out and when I come in and when I go out, I will find pasture.
Nikisikia sauti yake, anasema ninapoingia na kutoka nitapata malisho mabichi.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amina.
So this Jesus, he is a good shepherd.
Kwa hivyo huyu Yesu, yeye ni mchungaji mwema.
He knows you by your name.
Anakujua wewe kwa majina.
He knows what you need.
Anajua ni nini unahitaji.
He knows the end of that matter before the beginning.
Anajua mwisho wa hilo jambo tangia mwanzo,
Because he was there before the beginning.
kwa sababu alikuwepo tangia mwanzo.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
So he knows you well.
Kwa hivyo anakujua vyema.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We have so many names. We have so many names.
Tuna majina mengi sana.
We have surnames that people call us in the villages.
Tuna majina yenye wanatuita kwa vijiji huko,
We have names that we call ourselves on Facebook and social media.
na kuna majina pia sisi tunajiita kwa mitandao,
We have the real names on our IDs.
na tuko na majina halisi kwa vitambulisho,
We have maiden names that our parents used to call us.
na tuna majina pia wazazi walikuwa wanatuitanga.
Praise the Lord.
Amen.
But Jesus, he knows you.
Lakini Yesu, yeye anakujua wewe, anajua jina lako.
He knows your name. Praise the name of Jesus.
Amina.
He cannot mistake you for someone else.
Yeye hawezi kukufananisha na mtu mwingine.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And when he calls, he expects you to recognize his voice.
Anapoita, anakutarajia wewe utambue sauti yake.
Praise the Lord.
Amen.
But the problem with the current world
Lakini shida na dunia ya sasa,
is that we have so many voices.
tuna sauti nyingi sana.
We have so many persuasive voices,
Yaani tuko na sauti nyingi za kutushawishi,
destructive voices, voices that can lead us astray.
sauti za kusumbua, yaani sauti ambazo zinaweza kutupotosha.
But if we listen to the voice of the Good Shepherd,
Lakini ikiwa tutasikia sauti ya mchungaji mwema,
he will lead us.
yeye atatuelekeza.
And now Jesus begins to tell us about this Good Shepherd.
Na sasa Yesu anaanza kutuambia kuhusu huyu mchungaji mwema.
He as the Good Shepherd.
Yeye kama mchungaji mwema.
Number one, and this one, there is someone that said this.
Jambo la kwanza, kuna mtu alisema hii,
The Good Shepherd gives his life for the sheep.
mchungaji mwema anapeana maisha yake kwa sababu ya zile kondoo.
He doesn't live for himself.
Yeye haishi mwenyewe,
He lives for the sheep.
yeye anaishi kwa sababu ya kondoo.
Praise the name of Jesus. When the enemy comes,
Adui anapokuja
he is capable of running away. But because he is a good shepherd,
ana uwezo wa kutoroka, lakini kwa sababu yeye ni mchungaji mwema,
he gives his life for the sheep.
anapeana maisha yake kwa sababu ya zile kondoo.
Praise the Lord.
Amen.
So Jesus is that good shepherd.
Kwa hivyo Yesu ndiyo huyo mchungaji mwema.
The first thing that makes him and qualifies him as the good shepherd is that he gives his life for the sheep.
Jambo la kwanza ambalo linamuhitimisha kuwa mchungaji mwema ni kwamba anatoa maisha yake kwa sababu ya zile kondoo.
Did Jesus die for us?
Je, Yesu alikufa kwa sababu yetu?
I'm asking you, did Jesus die for us?
Yesu alikufa kwa sababu yetu?
Did he give his life for us?
Alipeana maisha yake kwa sababu yetu?
So he gave his life that we may live.
Kwa hivyo alipeana maisha yake ili sisi tuishi.
He laid down his life
Aliweka chini maisha yake
that we may live.
ili sisi tuishi.
So he is a good shepherd.
Kwa hivyo yeye ni mchungaji mwema.
Normally, Sheep strays from the sheepfold,
Wakati kondoo inapotea, inatoka kwa kondoo zingine,
the shepherd will go after the sheep.
mchungaji ataandama ile kondoo.
You see the story of even the lost coin. The Bible says, and how many of you, if you have 100 sheep and you lose one, will you not lock the 99 and go and look for the one? So that is the shepherd.
Yaani huyo sasa ndio mchungaji anasema ukiwa na kondoo 100 na moja ipotee, unafungia zile 99 ndani ili ukaweze kwenda kutafuta ile moja.
He will go after that one sheep,
Ataenda kutafuta ile kondoo moja,
whether there is danger outside or not.
kuwe na hatari ama hakuna hatari,
But he will go to look for that one sheep.
lakini yeye ataenda kutafuta ile kondoo moja.
So the good shepherd lays down his life for the sheep.
Kwa hivyo mchungaji mwema anaweka chini maisha yake kwa sababu ya kondoo zake,
Not only for the good sheep,
sio tu kwa kondoo nzuri,
but for all the sheep.
lakini kwa kondoo zote zote.
That is why the Bible talks about one sheep, one stray sheep.
Ndio sababu
Biblia inaongelea yule kondoo mmoja aliyepotea. So he leaves the 99 and goes after that one.
anaacha zile 99 na anaendea hiyo moja.
So, yes, that is the verse. Luke 15:4. What man of you, having 100 sheep, if he loses one of them, does not leave the 99 in the wilderness and go after the one which is lost until he finds it?
Yaani anaacha zile kondoo 99 jangwani na anaandama ile moja ambayo ilipotea ili akaweze kuipata.
Praise the Lord. And when he finds it, he lays it on his shoulders
Na anapoipata yeye anaiweka mabegani
and rejoices.
na anafurahia.
Praise the name of Jesus.
Amina.
That is the work of a shepherd.
Hiyo ni kazi ya mchungaji.
Praise the name of Jesus. Praise the Lord.
Amen.
So as a sheep
Kama kondoo
in the sheepfold of God,
katika zizi la kondoo la Mungu.
there are Christians that say, huyu mchungaji ametufuata sana. Haitakani ajue vitu zetu, haitakani ajue tuko wapi, ametufuata sana. Hata hii vitu tutafanya. Have you ever seen a thing like that?
Maisikia watu kama hao wakiongea.
Know that you are removing the cover of the shepherd over your life.
Jua wewe unaondoa ile ulinzi wa mchungaji juu ya maisha yako.
When you see a shepherd, a pastor calling you,
Ukiona mchungaji anakuita,
they are interested about your well-being,
wanataka kujua unaendelea vipi.
because they shall give an account of you.
Watatoa hesabu yako.
When a shepherd goes out to look after the sheep,
Wakati mchungaji anaenda kule nje kutafuta kondoo.
wakati anazirudisha, mwenye kondoo atamuuliza, hii kondoo ilikuwa 50, it is now 48.
Zilikuwa 50, sasa ni 48.
Where are the two?
Hiyo mbili iko wapi?
Praise the Lord.
Amen.
So the shepherd will be accountable for the missing sheep.
Kwa hivyo yule mchungaji atawajibika zile kondoo ambazo zinakosekana.
He will say, the two,
Atasema hizo mbili
they were eaten by the wild animals.
zilikuliwa na mbweha.
I tried my best.
Nilijaribu uwezo wangu.
Even on my body, I have bruises all over.
Hata kwa mwili niko na majeraha.
I was fighting with the wild animals,
Nilikuwa napigana na yule mbweha,
but they overpowered me.
lakini mbweha alinishinda.
And they took one.
Kachukua moja.
But one was broken.
Lakini moja ilivunjika.
I have brought this 48.
Nimeleta hii 48,
I'm rushing to bring that one
nakimbia kuleta hiyo moja
so that we can bind the wound in the sheepfold,
ili tukaweze kuganga lile jeraha,
so that it can get better here.
ili kaweze kupata usalama hapa.
Is someone getting any revelation there?
Mtu anapata ufunuo hapo.
Unaelewa hii maneno? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So a shepherd has accountability
Kwa hivyo mchungaji anawajibika
because of the sheep.
kwa sababu ya kondoo.
Praise the Lord.
Amen.
Whether he is willing or whether he is in position or whether he feels like the shepherd has to look for the sheep.
Yaani mchungaji ni lazima akaweze kutafuta kondoo.
Ingine napitia kwa kayaba ndani, natokea huko, anakimbilia huko, anarudisha, anakimbia.
Anaishika, anaweka kwa mgongo, ingine inamkojolea kwa mgongo, lakini anarudisha kwa zizi. Huyo ni mchungaji mwema, amehatarisha maisha yake. Praise the Lord.
Amen.
Are you getting revelation?
Mnapata huu ufunuo?
So a good shepherd
Kwa hivyo mchungaji mwema
lays down his life because of the sheep.
anaweka chini maisha yake kwa sababu ya zile kondoo.
Can we continue?
Tunaweza endelea?
Verse number 12, the Bible says, "But a hireling, he who is not the shepherd, one who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees. And the wolf catches the sheep and scatters them."
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Praise the Lord. Number one, the shepherd lays down his life.
Jambo la kwanza, mchungaji anaweka maisha chini.
Number two, he protects.
Jambo la pili, analinda.
There is someone that spoke about this.
Kuna mtu aliongea mambo haya.
A good shepherd is not like a hireling,
Mchungaji mwema sio kama yule ambaye ameandikwa kazi,
a person that is working for wages.
yaani mtu ya mshahara.
Praise the Lord. The Bible says a hireling is not a shepherd.
Biblia inasema mtu wa mshahara si mchungaji,
He is after the wages.
yeye anataka tu kulipwa.
Praise the Lord. He does not even own the sheep.
Yeye hawezi linda zile kondoo, hawezi miliki.
He just gathers them so that he can be paid.
Yeye anazisanya tu alipwe.
And the time he will see trouble
Siku yenye ataona shida
coming,
ama mbwa mwitu anakuja,
hata shida haitakuwa imefika, lakini ataionea kwa mbali. He is very careful because he doesn't want to lose his life.
yeye anamakinika sana kwa sababu hataki kupoteza maisha yake.
Praise the Lord.
Amina.
Hey, I'm tempted to speak a lot. Praise the name of Jesus.
Najaribiwa kuongea sana.
Wewe kama kondoo kuna zizi lako. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kama utaingia zizi la huyu ambaye ni wa mshahara, yeye anajitunza ye mwenyewe. Praise the Lord.
Amen.
The hireling is taking care of themselves. When he sees trouble from afar,
Yaani yule wa mshahara anajishughulikia mwenyewe. Akiona shida kutoka mbali,
he will run away.
yeye atatoroka, ataachana na zile kondoo.
He will leave the sheep. Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the Lord. Uliza jirani yako kama anaelewa, kama haelewi tuanze upya.
Uliza mtu hapo, unaelewa hii maneno?
Huyu mchungaji ambaye ni wa kukodesha, ambaye si mchungaji halisi, he is a hireling.
Yeye ni ako kwa mshahara tu.
He is taking care of his own life,
Yeye analinda mshahara yake, sio kondoo.
not the sheep. The moment he will see trouble from afar,
Wakati ataona shida kutoka mbali,
he will run away from the sheep.
atatoroka aache zile kondoo.
That is why umeona watu wakitembea kutoka kanisa, kutoka ushirika wanaenda ingine. Mtu anasema hiyo kanisa sitaki, sijui nini, anaenda. Akifika huko amekaa kwa kanisa, shida inampata. Wanamuuliza mchungaji wako ni nani? Ati ni fulani. Anasema huyo mimi simjui. Mumewahi sikia mambo kama hiyo?
Yeah.
Mtu anachukua mtu anakuwa kwa kanisa anakaa hapo, alafu anagonjeka. Wanampeleka kwa hospitali. Anaingia kwa hospitali, anaingia ICU, bill wanasema ni ngapi? Wanakuja kuja na machungwa kidogo, lakini wanauliza bill ni ngapi? At 800,000. Wanasema sisi hatukukuwa mchungaji wake. Sisi tulikuwa tu tumekuja kama marafiki. Umewahi sikia hiyo maneno?
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So this hireling, when the wolf comes, he will leave the sheep and flee to defend his own life.
Huyu wa mshahara, wakati mbweha anakuja, atatoroka ili akaweze kulinda usalama wake.
He will leave the sheep.
Yeye ataachana na zile kondoo.
And the wolf will catch the sheep and scatter them.
Na mbwa mwitu atatawanya zile kondoo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
That is why the Bible says,
Watatawanyika.
When you see a shepherd or a pastor under an attack or kuna kitu kimetendeka, you are not safe because you are the sheep in that sheepfold. The pastor or the shepherd is gathering you. Umeona hiyo wolf vile inakimbia?
Naona mbweha, mbwa mwitu ametokea sasa.
Sasa hii ni mbweha ama ni umbwa mwitu?
Mbwa mwitu.
Oh. Bwana asifiwe. Unajua tulikuwa na mjadala juzi, mtu akauliza, sitaki.
Ni T9.
Akasema leopard na hyena na cheetah sijui ati na nini, ati zinaitwaje? Akasema zinaitwaje kwa Kibukusu? Sasa wakaanza kuchambua hiyo majina. Nikamwambia mimi nitagoogle, nikagoogle mpaka nikashindwa. But wewe angalia tu jue huyo ni adui, yani ile umbwa mwitu vile wamesema.
Jua hiyo ni namunyu.
When he comes,
Anapokuja
the hireling will flee.
yule sasa wa mshahara anatoka mbio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because he does not know the names of the sheep.
Kwa sababu hajui majina ya kondoo
The sheep don't know his voice.
na kondoo hazijui sauti yake.
He is just on a salary.
Yeye ako kwa mshahara,
Yeye bora apate kitu kutoka kwa kondoo ama apate mshahara. He will flee.
atatoroka tu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I pray that the Holy Spirit of God gives you understanding in these matters.
Naomba Roho Mtakatifu atakupatia ufahamu kwa mambo haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The way I know you
Vile nawajua
as members of HRM,
kama washiriki wa HRM,
as your spiritual covering,
kama mlinzi wako wa kiroho,
it is not the same way that other pastor will know you.
sio vile huyo mchungaji mwingine atakujua.
They'll begin from where you are. They'll begin from where you are.
Wataanzia mahali huko,
But they don't know there is a history behind.
lakini hawajui uko na historia nyuma hapo.
Praise the name of Jesus.
Amina.
But me, because I'm your shepherd,
Na mimi kwa sababu ni mchungaji wako,
I know there is a history behind.
najua kuna historia nyuma.
When I'm taking care of you,
Wakati na kushughulikia,
I know there is a history somewhere.
najua kuna historia mahali.
Praise the name of Jesus.
Amina.
But this hireling,
Lakini huyu wa mshahara, yeye atatoroka.
he will run away. He will say, huyu amekuwa tu mshirika wa mwezi moja. Amekuja kujako, kuja wiki mbili tatu. Atakuacha. Praise the name of Jesus.
Amen.
Let's continue.
Tuendelee.
The hireling flees because he is a hireling and does not care about the sheep.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
He does not care about the sheep.
Yeye hajali kondoo.
If he loses this sheep,
Akipoteza hii kondoo,
he'll go and look for other sheep.
ataenda kutafuta kondoo zingine.
Aandikwe achunge.
Yeah.
Kazi huko ikiisha ataenda tena kwingine. Aandikwe achunge. Are you getting something?
Yeah.
Praise the Lord.
Amen.
But this good shepherd
Lakini huyu mchungaji mwema.
atakufa na kondoo. Atasema hii kondoo hata kama imepata ugonjwa ya tumbo inaendesha, ilikula vitu mbaya, ni kondoo ya zizi langu, nitaibeba kwa mgongo, nirudishe kwa zizi, nitafute dawa, niipatie, niikatie nyasi kwa zizi mpaka ikue. Praise the name of Jesus.
Amen.
But this one, he will flee
Lakini huyu wa mshahara atatoroka
because he does not care about the sheep.
kwa sababu yeye hajali kondoo.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Jesus is the good shepherd.
Kwa hivyo Yesu ni mchungaji mwema.
He is there to protect us
Yeye yuko pale kutulinda
so that we do not lose our own life.
ili tusipoteze maisha yetu.
He has encamped around us
Yeye ametuzunguka
so that we do not lose our life.
ili tusipoteze maisha yetu.
He has given his own life.
Amepeana maisha yake,
He has shed his own blood that we, the sheep, might be saved.
amemwaga damu yake ili sisi kondoo tukaweze kuwa salama.
Might be saved. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So he is not like a hireling.
Kwa hivyo yeye si kama ule wa mshahara.
He willingly gave himself so that he may come and save us.
Yeye kwa hiari anajitoa ili aje atulinde ama atuokoe.
He gave his all.
Alitoa yote,
He did not spare even his life.
hakuweza kuhifadhi hata maisha yake.
Praise the Lord.
Amen.
So that he can die for us.
Ili akaweze kufa kwa sababu yetu.
Please don't forget that.
Usisahau hiyo tafadhali.
He says in verse number 14,
Mstari wa 14.
I am the good shepherd, and I know my sheep, and I am known by my own.
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi.
Hallelujah. I am the good shepherd.
Mimi ni mchungaji mwema, najua kondoo zangu
I know my sheep, and am known by my own.
na zile kondoo zinanijua.
So which means there are sheep that are not his own.
Inamaanisha kuna zile kondoo ambazo sio zake, lakini zile zake zinamjua na yeye anajulikana kwazo na anazijua.
But his own, they know him. He is known to them. And he knows them. He knows they are going out.
Anazijua zinapoondoka na anazijua zinaporudi.
And he knows they are coming in. And he says in verse number 15,
Mstari wa 15.
as the Father knows me, even so I know the Father. And I lay down my life for the sheep.
Kama vile Baba anijuavyo mimi, anijuavyo nami namjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
He is not just there on his own.
Yeye hayuko tu pale kwa sababu yake.
It is the Father in heaven that has sent him
Ni Baba wa mbinguni ambaye amemtuma
on this very special and divine assignment.
kwa hii kazi ya kiungu.
So he says, my Father knows me.
Kwa hivyo anasema Baba yangu ananijua.
You cannot just take your sheep.
Hawezi chukua tu kondoo zako
You see someone passing by the road and you say, go and take care of my sheep, please.
na unaona mtu anapita na unasema tafadhali enda unilindie hizi kondoo.
Is it possible?
Inawezekana kweli?
Is it possible?
Inawezekana?
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, if you are entrusting your sheep to a shepherd,
Kama wewe unaaminia kondoo zako kwa mchungaji,
you have to know this shepherd.
lazima ujue huyu mchungaji.
Praise the Lord.
Amina.
Because you will give him instructions.
Kwa sababu utampatia maelekezo.
You will tell him this sheep, hii inakuanga ya kusumbua sana. So itaenda na kamba, hii usiwachilie. Bwana asifiwe. Na hii ni kondoo mpole, inatembeanga polepole, lakini inazaanga mapacha mapacha. Uitembeze polepole.
Yeah.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata hii revelation. Lakini wote ni kondoo ndani ya zizi. Na unamwambia na hii kondoo haishibi haraka. Hii inasumbua sana.
Inakula sana hii.
Ikichunga chunga hata ngoa majani huko kando ipatie ikule ishibe. Na hii nayo hii kondoo inakunywanga maji mapema. So that is the owner of the sheep,
Sasa huyo ndio mwenye kondoo,
the Father in heaven.
Baba wa mbinguni,
Because he knows you by your name.
kwa sababu anakujua wewe kwa jina.
Hallelujah. Ukipatia, unakutana kwa njia na mtu na umpatie kondoo, saa jioni atazirudisha wapi? Hakujui, hajui kwako ni wapi, hajui hizi kondoo analeta wapi, because he is a stranger. That is why Jesus is saying, as the Father knows me as a good shepherd,
Kama vile Baba ananijua mimi kama mchungaji mwema,
even so I know the Father.
hivyo pia mimi namjua Baba,
And I lay down my life for the sheep.
na ninaweka chini uhai wangu kwa ajili ya zile kondoo.
So my Father knows
Kwa hivyo Baba yangu anajua
that I am that good shepherd.
kwamba mimi ndio yule mchungaji mwema.
That is why during his baptism,
Ndio sababu wakati wa ubatizo
God confirmed from heaven.
Mungu alithibitisha kutoka mbinguni.
There was a voice from heaven.
Kulikuwa na sauti kutoka mbinguni,
And God confirmed that this is my Son.
Na Mungu akathibitisha kwamba huyu ni mwanangu
Because he knows him.
kwa sababu anamjua.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The Father knows him.
Baba anamjua
And he knows the Father.
na yeye pia anajua Baba
And he knows the sheep.
na anajua zile kondoo.
And suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased."
Ghafla sauti katoka mbinguni na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye nimefurahishwa naye.
So the Father knows this shepherd,
Kwa hivyo Baba anajua huyu mchungaji
that he is a good shepherd.
kwamba yeye ni mchungaji mwema,
And he says, the Father knows me, and I know the Father.
na anasema Baba ananijua mimi na mimi najua Baba,
And I lay down my life because of the sheep.
na ninaweka chini maisha yangu kwa sababu ya zile kondoo.
He has laid down his life because of us.
Ameweka chini hiyo uzima wake kwa sababu yetu.
Verse number 16.
Mstari wa 16.
And other sheep I have, which are not of this fold, them also I must bring, and they will hear my voice, and there will be one flock and one shepherd.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja.
Praise the name of Jesus. The shepherd, another attribute of this good shepherd is that he is interested with multiplication and increase.
Sehemu nyingine ya huyu mchungaji ya kwamba yeye anavutiwa kwa kuongezeka kwa kundi la kondoo.
He is bringing other sheep.
Yeye analeta kondoo zingine.
He says, other sheep I have.
Anasema kondoo zingine niko nazo.
I have, they are mine.
Yaani ni za zizi nyingine lakini ni zangu.
But they are not of this fold.
Yaani si ya hizi hizi.
Them also I must. It is a must. It is a mandate. I don't have any otherwise. I must bring them.
Yaani ni lazima, sina jambo lingine, ni lazima niwalete.
I will work out, I will do all things possible
Yaani nitafanya mambo hayo mengine yote iwezekanavyo
to bring this sheep
ili nikaweze kuleta hizi kondoo kwa zizi langu,
to my fold so that they can hear my voice.
ili pia nazo zikaweze kusikia sauti yangu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We were lost, but the good shepherd, he followed us by the conviction of the Holy Spirit.
Tulikuwa tumepotea, lakini mchungaji mwema alitufuata kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu.
He brought us near by salvation, and he brought us inside the fold
Alituleta karibu kwa uokovu na alituleta zizini
to belong to him.
ili tuwe wake,
And we are supposed to hear his voice
na inapaswa tukaweze kusikia sauti yake na tufanyike moja
and become one and have one shepherd and believe in one Lord, that the Lord Jesus Christ is our Savior, that he is our shepherd.
na tuwe na mchungaji mmoja na tuamini Bwana Mungu mmoja, Bwana Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, kwamba yeye ni mchungaji wetu.
He is the shepherd of those that did not even qualify to be in the fold.
Yeye ni mchungaji wa wale ambao hawakuhitimu wawe zizini,
But because it is his divine assignment,
lakini kwa sababu ya kazi yake ya kiungu,
because he came because of the lost,
kwa sababu alikuja kwa waliopotea,
he is fishing them from the world.
yeye anawavua kutoka ulimwenguni,
He is bringing them into the kingdom of God
yeye anawaleta katika ufalme wa Mungu,
so that they may hear his voice, so that they belong to him, so that we become one flock,
ili pia na wao wakaweze kusikia sauti yake, ili wakaweze kuwa wake, ili tukaweze kufanyika zizi moja.
so that when he is revealed,
Anapofichuliwa ama funuliwa,
he will find one church.
yeye atapata kanisa moja,
He will find one people.
atapata watu moja,
People that are speaking the same language.
watu wanaoongea lugha sawa.
Praise the name of Jesus.
Amina, haleluya.
Hallelujah. These people that you are seeing around,
Hao watu wenye unaona wakizunguka zunguka
praise the name of Jesus, they have not known Jesus.
hawajamjua Yesu.
We know they don't belong to us.
Sisi tunajua si wetu.
We think they are not
Tunafikiria si watu wa muhimu, lakini Yesu yeye ako na wao.
But Jesus has them. They are his.
Ni wa Yesu, ni wa hii zizi,
They are of this fold. He must bring.
lazima awalete.
How will he bring them?
Atawaleta aje?
He will bring them through us.
Atawaleta kupitia sisi.
Praise God. Praise God. He will bring them through us
Atawaleta kupitia sisi
so that they come to the fold.
ili waje kwa zizi.
And anyone that enters this sheepfold
Na mtu yeyote aingiaye kwenye mlango huu wa kondoo
will be mute to any other voices
ataweza kupuuza sauti zingine zote
and will just hear one voice.
na atasikia tu sauti moja,
The voice of the shepherd.
sauti ya mchungaji,
The voice of the shepherd,
sauti ya mchungaji ambaye ni Yesu Kristo, mchungaji mwema.
who is Jesus Christ, the good shepherd. Praise the name of Jesus.
Amina.
They belong to him.
Hao wote ni wake.
We are crying for them. We are praying for them. When we pray, we don't pray like we are praying for outcasts.
Tunalia kwa sababu yao, tunawaombea.
These people, they belong to God.
Hatuombi kama tunaomba wale waliotupwa, wao ni wa Mungu.
We tell God, even this morning they are drunk.
Tunaambia Mungu hata asubuhi ya leo amelewa,
Even yesterday, we don't know where they slept.
hata jana sijui alilala wapi, lakini Mungu
But God, they are your people.
ni watu wako, walete kwa zizi.
Bring them to the fold. Holy Spirit of God, convict them to salvation so that they may come into the fold.
Roho Mtakatifu wa Mungu washawishi katika wokovu ili wakaweze kuja zizini.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Verse number 17, because all my time is up.
Mstari wa 17.
Therefore, my Father loves me because I lay down my life that I may take it again.
Ndiposa Baba ananipenda kwa sababu na utoa uhai wangu ili niutwae tena.
This is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
He lays down his life.
Anaweka chini maisha yake, lakini kwa kufanya hivyo
But by doing so, he is not losing it.
yeye hapotezi.
He will have it. He will take it again.
Yeye ataichukua mara nyingine tena.
Praise the name of Jesus. He was speaking to tell his disciples and these people that there is life even after crucifixion. There shall be life even after the cross. Praise the name of Jesus. Praise the Lord. Someone help him to sit down. It is well. The devil is a liar. We shall not concentrate on him. He is a liar. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Jesus came that we may have life and have it in abundance.
Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima tele tele.
Therefore, we speak life.
Kwa hivyo tunanena maisha.
Amen. Praise the Lord.
Amina.
Someone get him some water now. Where are the protocols and the ushers? Praise the name of Jesus.
Amina.
So Jesus, he says, my Father loves me
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba baba yangu ananipenda mimi
because I lay down my life that I may take it again.
kwa sababu nayaweka maisha yangu chini ili nikaweze kuyachukua tena.
And you know, the Bible says
Na unajua Biblia inasema
in Jeremiah chapter 3 verse 15.
katika Yeremia 3:15,
Please, someone get it for us. I want to finish from there. I know our time is up. Jeremiah chapter, the Bible says,
Biblia inasema,
and I will give you shepherds according to my heart,
nami nitawapa ninyi wachungaji kulingana na moyo wangu,
who will feed you with knowledge and understanding.
ambaye ataweza kuwapatia hekima na maarifa.
So Jesus Christ is the chief shepherd.
Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye mchungaji mkuu.
But our Father in heaven has promised us
Lakini Baba yetu mbinguni ameweza kutupea agizo
that he is giving us shepherds according to his own heart.
ya kwamba anaweza kutupatia wachungaji kulingana na moyo wake.
The shepherds that will feed us with knowledge and understanding.
Wachungaji ambao wataweza kutulisha na hekima na maarifa.
So if we are to be shepherds of God
Kwa hivyo kama sisi inatupasa tuwe wachungaji wa Mungu
that are sent by God,
ambao tumetumwa na Mungu,
we have to be Christ-like.
tunafaa kuwa na mfano wa Kristo.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah, Church?
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
That we may lay down our lives because of others.
Ili tuweze kuweka maisha yetu chini kwa sababu ya wengine.
The people that we are leading.
Watu ambao tunaongoza,
God has put us as shepherds in different categories.
Mungu ametuweka kama wachungaji katika vitengo tofauti.
We have to emulate Christ.
Inatupasa sisi tuige mfano wa Kristo.
We have to make sure that we are shepherding according to God.
Inatupasa tufanye uchungaji kama vile ilivyotumwa kwetu kwa Mungu.
To feed his people with knowledge and understanding.
Tukaweze kuwalisha watu wake na hekima na maarifa.
And we cannot do the work of God outside him.
Na hatuwezi kufanya mambo kazi ya Mungu nje ya Mungu.
Because Christ says, my Father loves me.
Kwa maana Kristo anasema ya kwamba Baba yangu ananipenda na mimi ninamjua.
And I know him. He knows me. And I know him.
Ananijua mimi na mimi ninamjua.
And I know my sheep.
Na mimi ninajua kondoo wangu.
So God wants us to be good shepherds.
Kwa hivyo Mungu anataka sisi tuwe wachungaji wazuri.
Just as Christ is a good shepherd.
Kama jinsi Kristo ni mchungaji mzuri.
He has laid down his life for us.
Ameweka chini maisha yake kwa ajili yetu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
I think we shall continue from there next week.
Tutaendelea kutoka pale juma lijalo.
God will cause it to happen.
Mungu ataifanya ikaweze kutendeka.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
But remember,
Na ukumbuke Yesu Kristo
Jesus Christ, he values you so much.
anakudhamini sana.
He laid down his life for you.
Aliweka chini maisha yake kwa ajili yako.
He desires that you know his voice
Anatamani ya kwamba ukaweze kuijua sauti yake na wewe ukaweze kumfuata.
and that you may follow him. Praise the name of Jesus.
Amina.
And that you may remain in his sheepfold.
Ya kwamba ukaweze kubaki katika zizi lake
That you may accept to be guided by him.
ili ukaweze kukubalika, ukaweze kukubali kuongozwa na yeye.
In the name of Jesus.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Lift up your hand and stand up
Inua mikono wako na ukaweze kuinuka katika miguu.
and tell God, I know you are the Jesus, Lord Jesus, I know you are the good shepherd.
Ambia Yesu.